Mungu hawezi kukusaidia kama wewe mwenyewe haujamaanisha. Hata wanadamu watakuja kukuunga mkono pale watakapokuona wewe mwenyewe umemaanisha katika hicho kitu. Sema amen. Kwa hiyo ninaweka mambo muhimu hapa kabla tujatokomea huko mbele, maana hatujawasha moto bado. Yesu atukuzwe. Kwa hiyo ukitaka Mungu aweze kukusaidia katika maisha yako, onyesha kumaanisha hicho unachofanya. Onyesha kumaanisha katika hicho unachofanya. Mungu akishaona umemaanisha katika hicho unachofanya, ana uwezo wa kukuinulia watu wa kukusupport katika hicho unachofanya. Kwa lugha nyingine, atakupa usaidizi. Sasa usaidizi uko wa aina nyingi. Kuna usaidizi wa malaika, kuna usaidizi wa wanadamu, kuna usaidizi wa Mungu mwenyewe. Kwa Mungu anaweza akakuinulia watu kukusapoti katika hicho unachofanya. Yaani kuna watu wanakuona jinsi ambavyo unajibidisha na unabidia katika hilo jambo, wanavutiwa na wewe. Watu hawawezi kuvutiwa na wewe kama unafanya mambo kizembezembe. Watu watavutiwa na wewe kwa sababu unamaanisha. Watu watakusaidia kwa sababu unamaanisha. Hata darasani unaweza ukaona mwalimu anajitolea kukusaidia kwa sababu anaona una bidii, una jambo unalitaka. Kwa hiyo ili uweze kustawi katika maisha, jifunze kumaanisha. Hata kama, sikiliza nikwambie, katika swala la kufikia malengo hakuna kujihurumia. Wacha kama ni kufa nikafie kwenye hayo unayotaka kuyafikia. Sema amen. Nje ya lengo, usifie nje ya lengo lako, fia ndani ya lengo lako. Fia huko ndani kwenye kile ambacho umemaanisha. Sio, naenda pamoja na nyie jamani, tunaenda pamoja. Ni afadhali ukafia kwenye hilo unalotaka kulifanya kuliko kufia nje ya kitu unachotakiwa kufanya. Kwa kama nguvu zako peleka. Mungu akishaona hicho umemaanisha kiasi hicho, anasimama kukusaidia. Na hata kama hicho unachofanya huna ufahamu nacho vizuri, Mungu atakachofanya atafanya juu chini kuhakikisha unapata ufahamu katika hicho unachofanya. Yaani utashangaa mtu anaanza kukuelekeza hata umjui, hujawahi hata kumuona katika maisha yako, lakini ametumwa na Mungu ili akusaidie kuvuka kwenda mahali fulani. Haleluya. Kuna watu katika bidii yako utasababisha usaidizi katika maisha yako kwa mwaka kesho. Bidii yako itasababisha watu wainuke hata usiowajua. Anasema nitakuinulia mataifa usiyojua, nitakuinulia watu usiowajua, hujawahi hata kuwaona katika maisha yako. Na katika kila stage unayoelekea kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako ili wakusogeze hatua fulani. Sasa huwa ni kazi kubwa sana kujua ni nani ameletwa kwenye maisha yako kwa ajili ya jambo fulani. Maana kuna watu wengine wataletwa kwenye maisha yako ni kwa muda mfupi. Kuna kitu watafanya, wakimaliza wanaondoka. Hata ukijaribu kuwalazimisha wakae na wewe hawatakaa na wewe, kwa sababu muda wao umekwisha. Sema amina. Sasa hiyo inahitaji kujua yupi ambaye amekuja kwa kazi maalum, na utajuaje kama muda wako umekwisha? Na kuna watu ambao wametumwa katika maisha yetu tumeshindwa kuwatambua, na matokeo yake tumewatendea vibaya. Kumbe hawa watu walitumwa kwa kazi maalum wakusaidie katika jambo fulani, lakini kwa sababu ya kukosa macho ya rohoni umeshindwa kuwatambua. Kuna watu waliletwa kwenye maisha yako hata mwaka huu. Kuna watu hamjafikia malengo kwa sababu tu haukufahamu ni nani aliyeletwa kwa ajili yako. Matokeo yako umegombana naye, amevunja mahusiano, umesambaratishana na mambo yako hayajaendelea. Na si kila mtu atakayeletwa kwenye maisha yako anakuvutia wewe. Kuna wengine watakuja kwenye maisha yako hawavutii kabisa, lakini Mungu amewaleta kwa makusudi. Sasa kuwatambua ni kazi. Kuna watu wanaletwa kwenye maisha yako, kwa kweli inawezekana wasio wa kiroho kama ulivyo wewe, na inawezekana wakaja wengine hata kuokoka hawajaokoka, lakini wameletwa kwa kazi maalum, lazima watekeleze kitu. Mbingu imewakomandi kwa ajili yako wewe. Ndio Biblia yangu inavyosema. Mungu atakuinulia watu usiowafahamu, mataifa usiyojua, hujawahi hata kuwaona katika maisha yako, lakini Mungu anawaleta kwenye maisha yako.
Anaweza akaletwa msichana mdogo kabisa katika maisha yako, anaonekana kama binti wa kazi, lakini yuko pale kwa mpango wa Mungu. Kuna watu wengine utakutana nao kwenye daladala, wewe utaona kama ni mtu aliyechoka, wewe utamwona kama mtu asiyefaa, ikiwezekana hata utamsemesha maneno mabaya, lakini Mungu amemleta kwa kusudi kwenye maisha yako. Ninaongea na watu. Kwa hiyo jitahidi kuelewa haya. Hautafikia malengo yako peke yako. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kukusaidia, lakini namna ya kuwatambua sasa, namna ya kuwatambua. Ninaongea na nyie usiku wa leo. Haleluya. Nina mambo ambayo Mungu amenisemesha nikwambie wewe. Mambo kama unataka kustawi katika maisha yako, mambo ya kuzingatia kama unataka kustawi katika maisha yako, mambo ya kuzingatia yako, mambo yazingatie kama unataka kustawi katika maisha yako. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu akusaidie upate kuelewa. Maana hapa tuko mahali pa kusemeshana na Mungu. Kwa mambo yote utakayoyasikia hapa ni Mungu anaongea akitumia kinywa changu. Kwa hiyo usiachukulie tu yakakupita hivi vya. Mambo ya kuzingatia ni haya yafuatayo. La kwanza, katika ndoto ulioumba, katika ndoto ulioumba kwa ajili ya maisha yako utakutana na changamoto. Katika ndoto ulioumba kwa ajili ya maisha yako utakutana na changamoto. Sasa ni haya ambayo Mungu amesema na mimi niwaambie usiku wa leo. Katika ndoto ulioumba kwa ajili ya maisha yako, tarajia kukutana na changamoto. Watu wote ambao unaona ni wakuu katika dunia hii waliofanikiwa ni watu ambao wamekutana na changamoto katika maisha yao. Bahati mbaya sana walokole, kila changamoto wanahisi ni shetani. Si kila changamoto ni shetani. Shetani anatajwa mara nyingi sana siku hizi kuliko hata Mungu mwenyewe. Kila jambo shetani, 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 shetani. Hakuna mahali utafikia pasipo kukutana na changamoto. Please andika. Yaani wewe andika tu. Mimi sijakusemesha labda Bwana asifiwe au niangalie, wewe andika tu. Ndoto yake ilipelekea maumivu makubwa katika maisha yake. Ndugu zake wa kuzaliwa nao waliweza kumfanyia vitu vibaya, waliweza kumuuza ndugu yao, waliweza kumtupa kwenye shimo. Kuna watu mna ndoto kubwa hapa, lakini ni waoga wa changamoto. Yaani unataka kufika kwenye eneo fulani, lakini wewe ni mwoga wa changamoto. Changamoto zinapokuja unakimbilia kujificha, unaamua kukwepa zile changamoto. Naomba nikwambie usiku wa leo, zitumie changamoto kama daraja la kufika unakoelekea. Somebody say amen. Zitumie changamoto kama shule yako ya kukufikisha kwenye ndoto yako. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa kiongozi mkubwa, na aliwasimulia ndugu zake juu ya ile ndoto. Lakini toka aliposimulia ile ndoto, upinzani ukainuka. Ndoto yako itakuinulia maadui. Sasa kuna watu ambao unapofika mahali maadui wanainuka, unakimbia, unaanza kusema shetani kainuka. Sikiliza, ndoto yako, yani shida unaoipitia wewe ni hiyo ndoto ulionayo. Vita unaopigana wewe sio ni shetani anapigana na wewe, ni hiyo ndoto ulionayo ndio inasababisha chuki unaoiona, ndio inasababisha kutokupendwa unakokuona, ndio inasababisha maneno unayoyasikia, ndio inasababisha hali unaoisikia, ile ndoto ulionayo. Kuna wakati mtu anapigana vita vikubwa kwa sababu ya ndoto aliyobeba. Nataka niseme na watu, sema amen. Kuna tofauti ya mimba ya mtoto mmoja tumboni na mimba, vita yake haiwezi kufanana. Kamtafute mtu aliyezaa mapacha atakwambia kuna tofauti kubwa. Kuna watu Ambao umebeba ndoto kubwa, una kitu kikubwa ndani yako. Nataka nikusaidie usiku wa leo. Kuna watu una ndoto kubwa lakini haujajitambua juu ya ndoto yako ulionayo. Ndio maana unaishi kawaida tu kwa sababu hujajua ndoto ulionayo. Mtu yeyote ambaye hajajua ndoto alionayo ni rahisi sana kuishi maisha ya kawaida tu kwa sababu hatambui chochote alichonacho. Nataka nikusaidie usiku wa leo, sema amen. Si nani ananielewa? Yaani kuna watu una ndoto kubwa lakini unajaribu kuishi maisha ambayo ni ya kawaida sana. Sikiliza, mama mwenye watoto mapacha tumboni na mama mwenye mtoto mmoja tumboni, namna yao ni tofauti, namna ya kukaa, namna ya kutembea. Huyu ana mzigo mzito zaidi. Tunaenda pamoja? Nafikiri unafahamu magari yanayokwenda masafa marefu yana matenki mangapi? Mungu ameweka kitu ndani yako, lakini jambo la kwanza hujitambui. Na kwa sababu hujitambui, unajaribu kuishi maisha ya kawaida sana. Yaani sasa unaishi maisha ambayo haujajua ulichobeba. Hello? Nasema na watu usiku wa leo. Haujajua ulichobeba. Ndio maana unaishi maisha ya kawaida. Ukitaka kujua ulichobeba kina uzito kiasi gani, angalia vita unayokutana nayo katika maisha yako. Sasa wewe unakata tamaa, wewe unakimbilia kusema mapepo. Haleluya. Sikiliza, hakuna aliyefikia ukuu pasipo kujaribiwa. Hakuna aliyefikia ukuu pasipo kujaribiwa. Lazima ujaribiwe. Usifikiri ni jambo rahisi kufikia ndoto ulionayo. Itakugharimu sana, itahatarisha uhai wako. Kama ulize Yusufu, ndoto aliyokuwa nayo iligharimu maisha yake, akajikuta mikononi mwa Potifa, akajikuta yuko gerezani katika mazingira ambayo hajawahi kutarajia. Ni kwa sababu ya ndoto aliyonayo. Pinzani unaokutana nao katika maisha yako ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Mungu anajua zaidi unakoelekea hata kuliko hata wewe wakati mwingine, na anajua ulichobeba.
Kule kule video call.
Una package kubwa umeibeba, lakini kwa sababu haujafahamu ulichobeba, unaishi maisha ya kawaida, unaongea kama mtu wa kawaida. Mwangalie jirani yako kama analala, tandika kofi takatifu, tandika kabisa, mwambie kwenda zako kalale huko, walalao wako makaburini kule. Sema amen. Yaani unakuja hapo unaanza sisi hapa kutuletea usingizi wako, peleka kule usingizi wako.
Hata hivyo niko chini.
Sisi tunataka kufanya jambo usiku wa leo.